Serikali imesema itaendelea kushirikiana na taasisi za dini nchini huku ikihimiza taasisi hizo kuendelea kufundisha mafundisho mema waumini wao kumtambua Mwenyezi Mungu, lakini pia kusimamia maadili ili kupata jamii iliyo bora.
Akizungumza wakati alipomwakilisha Waziri Mkuu katika uzinduzi wa msikiti mpya wa Masjidi Anbiya uliopo Temeke jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais na Mazingira Suleiman Jafo amesema taasisi hizo zimekuwa zikifanya kazi kubwa katika kuwajenga waumini katika misingi ya kumtambua Mwenyezi Mungu.
Huu ndio uwekezaji mkubwa, na hii ndio kuisaidia serikali. Ukisikia taasisi za dini zinaisaidia serikali, ndio hivi. Manake athari inayojengwa kwa watu katika makuzi. Unajua, wakati mwingine watu wako serikalini, mambo wakati mwingine hayaendi vizuri, inawezekana foundation yao haikuwa vizuri. Foundation inatoka vizuri hasa watu wanapoambiwa lipi baya na lipi zuri, na hasa katika utaratibu wa dini.
Kwa hiyo tuzidi kumwombea afya njema, umri mrefu, hatuongoze vizuri. Nimeona kuna furaha nyingine, wengine wanatizamana, lakini hiyo ndio hali halisi. Tuzidi kumwombea rais wetu. Leo
Rais wa taasisi Al Hikma Foundation Sheikh Sharif Abdul Kadir Ahmed Al Ahdar amewashukuru wadau mbalimbali waliofanikisha kujenga msikiti huo wa kisasa wa ghorofa 4 ambao utatumika na waumini wote bila kuwabagua, lakini pia akaongoza dua maalum ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Tanzania ili Mwenyezi Mungu aiepushe na majanga.
Kiongozi sio malaika, binadamu lazima akosee, lakini tumwombee dua na Mungu amlinde mama yetu na wasaidizi wake wote. Kila siku katika sujudu tumwombee kiongozi wetu na nchi yetu wote.
Ambaye ametusaidia, ametuwezesha, ameusupport msikiti huu na nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakujua wewe ni miongoni mwa mliong'arisha nyumba hii, nyumba yake. Allah awalipe kila la kheri.
Fanyeni kazi, tendeni kazi. Wasayara Allahu amalakum, Allah ataona kazi zenu, wa rasuluhu, na mtume naye ataona. Kwamba vitendo vinatakiwa vionekane zaidi kulikoni maneno.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamis Suleiman kwa taarifa hiyo.